Hebu msalimie Mungu hewani namna hiyo. Hiyo sio heshima ya Mungu hiyo. Salimie Mungu hewani namna hiyo. Ibada hiyo. Leo
Ndio. Amen. Ndio.
leo hapa vurugu.
Amen.
Somo fupi sana, usipokubali kunifuata, ukisubiria maandiko mengi nitakuacha njia panda.
Amen.
Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Ila tangazo zuri la baraka na ni la lazima, upende usipende, utake usitake, uamue usiamue, kukiri kwa kinywa chako kunatengeneza maisha yako ya kesho.
Utakwenda tu. Amen, utafanya.
Kukiri kwa kinywa chako kunayatengeneza maisha yako ya kesho. Kukiri au ukiri wa kinywa chako unayatengeneza maisha yako ya kesho. Kama ni kuishi kunatokana na unavyokiri leo. Kama ni kufa kunatokana na unavyokiri leo. Amen. Amen. Kama unataka kuishi maisha marefu yanategemeana na ukiri wa kinywa chako. Na kama unataka kuishi maisha mafupi, ukiri wako ndio umebeba kila kitu. Na unaposema sauti yako haipotei.
Amina.
Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu ya maneno aliyoyatamka. Amen. Kila mmoja wetu atakwenda mbele za Mungu na kutoa hesabu ya maneno aliyoyatamka, yawe mazuri au mabaya, atayatolea hesabu zake. Na neno unalolisema, hivi ninavyosema hapa, hili neno linaweza kupotea masikioni pako, lakini katika mionzi ya Mungu halipotei. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa hivi wataalamu wameweza kubuni vyombo, wametafuta sauti za viongozi wa zamani, kuzitafuta hewani na zikapatikana.
Amen.
Kama kwa vyombo vya binadamu tu wameweza kutafuta sauti za viongozi wa zamani, mpaka sauti ya Herode ikapatikana. Inatafutwa sauti ya Yesu ili ipatikane, kwa sababu aliongea duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa usifikiri ulilolisema limepotea. Kwa hiyo katika ukiri wako unayatengeneza maisha yako ya kesho. Vile unavyotamka ndivyo unavyoishi. Usitegemee kuna maisha mengine nje na ukiri wako. Na unavyotamka, sauti yako unavyosema ninakwenda, lile neno ninakwenda mbele yako linakwenda kilomita 3, ijapokuwa kwa macho haya huoni kitu. Wakati mwingine unahisi lile neno ulilolitamka linaishia hapa hapa, kumbe lile neno linakwenda mbali. Hata wachawi wanapotaka kumroga mtu wanaangalia anatamka nini. Matamshi ya kinywa chako Ndiyo yanayoweza kufungua milango ukakamatwa. Na watu wanakamatwa sana wanapotamkwa kipindi cha shida, wanapotamka kipindi wanapitia hali ngumu, pale ndipo wanaponaswa.
Ndio. Ehe. Gereza sana.
Watu wanakamatwa sana wanapokuwa na misiba, afiwe na baba na mama au afiwe na mtoto. Hapo utamkuta maneno anayoyasema, wakati mwingine anamkufuru na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anaharibu sura ya maisha yake duniani. Mpaka mwingine kwenye msiba anasema, wewe Mungu, kwa nini ulikosea ukambeba huyu ukaniacha mimi? Ni heri ungenichukua mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa wakati mwingine katika ule mpango wa Mungu kuishi na wewe unauchafua ile sura ile, unaichafua. Niombe niseme kwa staili hii ninayosema ili unielewe. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Mpendwa, si vyote tunavyoviona katika ndoto vinatokana na Mungu. Zipo ndoto zingine sio Mungu, na kuna ndoto unaletewa kabisa unakufa, na unaambiwa kwenye ndoto, mimi Bwana ninasema kayatengeneze mambo ya nyumbani mwako, utakufa. Ukiwa bado mjinga kiroho, utakwenda unaanza kuaga watoto wako, Bwana Mungu amesema ninaondoka. Ukumbuke Biblia inatuambia shetani anajua kujigeuza kama malaika wa nuru.
Amen.
Hapa lazima ucheze na kinywa chako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama ni Mungu amesema utakufa, lakini jiulize maswali, kwa nini nife? Sio tu naam, niko tayari. Kwa nini nife?
Amen.
Kwa nini? Kwa nini? Mbona bado? Piga hesabu, unao watoto wadogo wanasoma, hao watoto wanakutegemea, na umeambiwa unatakiwa ufe. Ukikubali kufa, jiulize hawa unaowaacha wataishi maisha gani? Na ukumbuke Mungu ndiye aliyekupa wale watoto, na wale watoto wanatakiwa kusoma mpaka watengenezewe na wao maisha yao, ili wewe uondoke wakati wana maisha yao mazuri. Unavyotamani kuondoka, hawa watoto namwachia nani? Nani atawasomesha? Nani atawapelekea future yao itimie? Nani atawalea watoto wako? Mwingine unatamani kufa, angalia mume wako bado ni kijana, na angalia magolikipa walioko pembeni wako wangapi, wote wanammendea huyo huyo mume wako, na wewe umeona kufa, unamwambia Mungu nipokee nikapumzika. Nikuulize, hivi nani aliyekwambia kwamba wanapumzika huko? Na Biblia inasema malaika wanamsifu Mungu usiku na mchana, masaa 24 wanamsifu Mungu, hamna kupumzika. Wewe unakimbia hapa, unakwenda kupumzika. Tunahitaji kuelewa Mungu anasemaje. Amen. Tunahitaji kuelewa Mungu anasemaje. Unaona ajali imetokea, alafu unasema Mungu alikuwa amenipa taarifa ajali imetokea, na unaikubali inakuja.
Amen.
Samahani, naweza nikahubiri vitu vingine vikakuchallenge. Ndio uponyaji, ndio uponyaji, ndio uponyaji. Unaona ajali imetokea, na kwenye ajali ile ulikuwemo, alafu umetoka umeumia. Unaamka asubuhi, asante Bwana kwa sababu umenionyesha kitu hichi, ninakushukuru kwa sababu Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Unaangamia kwa kukosa maarifa. Unatakiwa kujua Mungu anasemaje.
Amen.
Na unapotaka kuthibitisha ndoto, angalia na umri wako. Amen.
Amen.
Unapotaka kuthibitisha ndoto, angalia na umri wako.
Amen.
Ilikuwa imechafuka. Wewe ulipokuwa unazaliwa kwa baba na mama, dunia ilikuwa imechafuka na ilikuwa imevaa sketi. Sio ya leo.
Nimeona vitu vyote vinaondoka kwangu, haleluya, lakini nimebaki na wewe Yesu. Ushindi. Uiache imani ukafe. Amen. Amen. Maisha yako ya kesho yana depend na mdomo wako. Biblia inasema mamlaka ya mauti na uzima yako katika uwezo wa ulimi wako. Kwa kuishi viko katika uwezo wa kinywa chako, kufa viko katika uwezo wa kinywa chako. Ukitaka kuishi, kinywa chako kitamke. Ukitaka kufa, kinywa chako kitamke. Na kuna mtu anaona vitu vikubwa, vitu vigumu, anasema Mungu ukinipe hiki, ukishanipa hiki basi ndio unichukue nikapumzike. Usinichukue kabla hujanipa gari. Na wakati mwingine unaweza ukapewa gari ukadhani Mungu. Hata wachawi wanaweza kwenda kukubebea gari kukuletea ili wakuue, kwa sababu wanakutafuta hawakupata. Sasa na wewe umeshaomba Mungu, siku utanipa gari ndio nichukue nikapumzike. Wachawi wanajua huyu alishatoa kibali, akishapewa gari anakufa. Watakwenda kutafuta gari wakuletee, na unapewa gari na gari lolo linakupa ajali, unaondoka. Unabaki unasema jamani, yani Mungu ndiye alianza kumbariki hapo hapo. Ndivyo alivyoomba akipata gari na afe. Mungu nikijenga nyumba tu nife, kitakuangukia hicho tetemeko itakuja tu ili kikuangukie. Kwani wewe unafikiri kujenga nyumba tu ndio baraka za Mungu? Wapo wengine hawana Mungu na wamejenga nyumba tena kubwa nzuri na ghorofa. Wewe unafikiri kununua gari ndio baraka za Mungu? Wapo wengine hawamjui hata Mungu na magari wanayo. Amen. Amen. Wewe ukikaa na watu ushuhuda wako mdomoni ni kufa. Mimi naweza nikafa wakati wowote. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Tunatembea sisi ni akina mwakufa. Unaweza kushangaa tu hapo hapo unaanguka tu unakufa. Na kweli utaanguka tu. Na ukishaanguka wanakubeba hapo hapo. Na hawachelewi. Nikwambie, katika kambi ya shetani kufa kwa mtakatifu ni furaha sana. Katika kambi ya shetani mtakatifu akifariki wanapiga vigelegele na kushangilia. Wanajua katika kambi ya Mungu kuna shujaa kapungua. Unaposhangilia kufa unamsaidia shetani. Unapoomba kifo unamsaidia shetani. Jehova, siwezi kukupinga. Nani anakuambia Mungu atumpingi? Tunapinga. Hezekia alipoambiwa, Hezekia, yatengeneze mambo ya nyumbani mwako utakufa, Hezekia alikubali. Akageuka akaangalia ukuta akasema, Bwana, kabla sijafa nilipe. Nilipe kabla sijafa. Pendwa, maisha ni matamu. Maisha ni matamu. Maisha ni matamu.
Amen.
Hey! Soma nami Samueli wa kwanza mlango wa 26. Usikie ukiri wa huyu Bwana ulivyoweza kuleta vitu. 29 mstari 26 mstari mmoja wa 10.
26 mstari mmoja wa 10.
Amen.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana linasema, Daudi akasema, aishivyo Bwana, Bwana atampiga, au siku yake ya kufa itampata, atashuka kwenda vitani na kupotea.
Bwana Yesu makofi. Angalia kauli aliyoitamka Daudi. Daudi amekutana na Sauli. Sauli amelala usingizi katikati ya askari wake. Daudi amefika pale. Daudi akatabiri kwa ajili ya baraka zake. Daudi akatabiri kwa ajili ya siku ya kesho. Ukiwa unatabiri kuwa mlinzi, utakuwa mlinzi mpaka ufe.
Amen.
Na usitegemee apostol atakuja kusimama kubadilisha kile ulichokitamka. Tunachokifanya wewe ukitabiri, mimi nathibitisha ulichotabiri. Kama wewe umesimama huko unasubiri mimi nikutabirie kwa niaba yako, kazi ipo. Unabii wangu mimi ni wa kukutabiria wewe uokoke.
Amen.
Na sasa umeshaokoka, umekuja kwa Yesu. Unabii wa maisha yako unatakiwa utabiri wewe. Mimi nithibitishe kile ulichokitabiri. Daudi akaambiwa na askari wake, tunakuomba Sauli huyu tumuue hapa, uondokane na tatizo hili. Na nyinyi mnaoombea adui zenu, Mungu awakemee. Naombea adui yako aishi siku nyingi. Ukimwombea adui aishi siku nyingi, kwa tafsiri nzuri, unaombea matatizo ya dumu siku nyingi. Sikiliza nikwambie, hata CD ya muombea adui yako aishi siku nyingi kwa mtu aliyeokoka hutakiwi kuwa nayo ndani. Kwa sababu pia inakuhubiria, wanapohubiri inakuhubiria na wewe una support, unasema muombee adui yako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. La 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 la. Baraka zake Mungu ameweka. Na wewe unaosha vyombo unasema muombee adui yako, kumbe adui yako yuko kwenye mkono wako, yuko karibu na wewe, anasema asante Bwana, endelea kuomba. Yeye anaendelea kukugonda, wewe unaendelea kuimba na nyimbo. Kama una CD hiyo, sio kampe mtu mwingine kavunje. Wangapi tuna CD hizo? Tunyoshe mkono wetu juu. Tulio na CD hizo nyumbani, tunyoshe mkono wetu juu. Mnajuaje kusimba kama mnazo? Mnazo. Daudi akajua huyu mtu alipakwa mafuta na Mungu. Ijapokuwa alimuasi Mungu, lakini analo agano na Mungu, siwezi kumgusa. Akasema, la hasha, siwezi kunyosha mkono wangu juu ya Masihi wa Bwana. Lakini ipo siku atakwenda vitani. Daudi anatengeneza kifo, nisikilize. Daudi anatengeneza style atakayokwenda kufa Sauli. Hebu mtengenezee adui yako style ya kwenda kufa. Ipo siku atainuka Sauli huyu, atakwenda vitani. Huko ndiko watakako mwangukia, atapigwa huko na kufa. Mungu aniondolee damu yake mbali na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli anaanza kutembea kwenye maneno ya Daudi. Hakuna unabii aliyokuwa nao Sauli, lakini anatembea kwenye unabii wa Daudi. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Mtu wa Mungu ili aende vizuri lazima neno litangulie mbele yake. Usifikiri utakuwa bosi kwa kufumba na kufumbua. Kuna misali za wachovu. Alilala masikini akaamka tajiri. Hizo misali huwa hazina ukweli 100%. Ukiona mtu ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, ujue kuna vitu alivyofanya mpaka mheshimiwa alimuona. Kama ni kulala masikini kuamka tajiri, basi angekuteua na wewe. Kwanza hakukufahamu hata kusema wewe ni Mtanzania. Na hajui hata kusema upo duniani. Japokuwa akija hapo anapiga na makofi. Hajui kwamba upo. Mpaka Wa mkoa lazima wamekuona kwenye vitu fulani fulani. Hakuna hiyo mithali naikataa, ninaifuta kwa jina la Yesu. Hakuna mithali ya kulala masikini kuamka tajiri. Ukilala masikini unaamka masikini, ukilala tajiri unaamka tajiri. Kwa utajiri lazima utengeneze. Haleluya. Utajiri lazima utengeneze. Maisha jinsi ya kuishi lazima utengeneze. Kujiondolea vikwazo lazima utengeneze. Haleluya. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya vidonda vya tumbo ulivyonipa. Vinanipiga ili nikushukuru wewe. Usingenipa hivi vidonda vya tumbo, nisingejua kukusifu. Oh, haleluya. Raba na sendo. Hivi mnanielewa vitu ninavyosema? Mnawachosha wachungaji, watumishi wa Mungu na kuombewa. Wewe mwenyewe huna neno lolote ulilolisema. Na ukitaka kuangalia unayoyasema yako against na yale mtumishi anayotamka. Katika jina la Yesu upokee muujiza, vidonda vya tumbo toka, afu ndani unasema hivi vitatoka kweli ya muda mrefu. Pone na uwe mzima. Na mchungaji angelijua vimefika kwenye stage ile mbaya. Amen. Amen. Baba ubarikiwe. Unajisikia ni kama nimepona, lakini kitoka vinapona taratibu. Ulifuata nini? Kama vinapona taratibu ulifuata nini?
Amen.
Daudi katengeneza korido kwamba wewe jamaa utakwenda vitani. Huko ndiko mtakakomalizana na Mungu. Lakini ukishaondoka ikulu naingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mimi nawaunga mkono wanaosema adui yako muombee njaa.
Amen.
Na Mungu awabariki wale wahenga walioleta mithali hii.
Amen. Wale tuchawi tuombee njaa.
Adui yako muombee njaa.
Amen. Tukuombea tuchawi.
Unamwombea shibe.
Amen.
Akishashiba mapanga yote na marungu anakuelekezea wewe.
Amen. Amen. Anze kukutafuna.
Omba njaa.
Amen.
Daudi anatengeneza njia.
Amen.
Hebu angalia sasa njia aliyoifanya Daudi. Samueli wa kwanza 31. Angalia kile alichokitamka Daudi. Angalia kinakuja kutimia. Samueli wa kwanza 31 anzia mstari wa kwanza.
31 kuanzia mstari wa kwanza.
Yes.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa.
Endelea.
Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Malkishua wana wa Sauli. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde.
Endelea.
Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautwaa upanga wake akauangukia, na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake akafa pamoja naye. Hivyo Sauli akafa na wanawe watatu na mchukua silaha zake na watu wake wote pamoja siku hiyo hiyo.
Bwana Yesu makofi. Biblia inasema ikatukia vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Sauli akabeba majeshi akaenda vitani. Kumbe kuna neno limetamkwa. Mpendwa, kuna maneno yametamkwa, hata wachawi wanatamka. Mimi nashangaa mlokole hutamki. Wachawi wanatamka. Waganga wanatamka. Mizimu inatamka. Hata baba yako aliwahi kutamka. Ili litoto wewe utakuwa cha mwisho mwisho katika yote.
Na kweli sasa hivi kile unachokifanya wewe ni mwisho mwisho. Na ukijaribu kukumbuka unasema haya maneno aliyatamka baba. Na wewe unatamka nini? Baba alitamka. Neno tunalishinda kwa kutamka neno. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sauli anakwenda vitani. Biblia inasema wakapigana vita, Israeli wakazidiwa nguvu. Walivyozidiwa nguvu, neno la Daudi linatembea. Wakapigwa majeshi ya Sauli. Sauli akaona watoto wake wanauawa mbele yake. Sauli akaanza mbio ili aokoe maisha yake. Biblia inasema wafuta upinde wote wakamwelekea Sauli. Wakasema tukiachana na Sauli tutaendelea kupata shida. Tumng'oe Sauli. Wakati wanasema tumng'oe Sauli, kumbe kuna mtu wa Sauli katika familia yao, katika nyumba ya Mungu wao, katika nchi yao, katika ardhi yao, aliyesema Sauli atafia vitani. Sio nyumbani, vitani. Sauli anajaribu kukimbia na farasi, mishale inayorushwa inampita kama mvua ya mawe. Shwa! Sauli anaona hapa nitapona kweli. Akipeleka kitu cha mwili inapiga sha, anarudisha sha, anarudi. Sauli akamwambia kijana, wewe yamenishinda. Kurudi Yerusalemu haiwezekani. Chukua upanga wako nichome nife. Akamwambia, we mimi nichome mtakatifu wa Mungu haiwezekani. Wewe subiri tu mishale ile ikuondoe. Lakini ya kukuchoma mimi kwa mkono wangu siwezi. Unayo mafuta ya Mungu juu yako. Mimi sikuchomi, lakini neno la Daudi limesimama, akiende vitani hata mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza nikwambie. Unatakiwa kuelewa. Kuna watu wanatamka maneno juu yako, wewe hujawahi kuwaona. Usiku wa leo labda walitamka juu yako, wewe hujui. Na kila siku wanaendelea kutamka juu yako, wewe hujui. Kuna siku moja wapendwa fulani walijikusanya sehemu, wakafunga na kuomba, wakasema Mtume Daudi afe. Wakajibiwa na pepo, pepo akamwambia, asema Bwana, akipande gari tu anakufa. Hao hao tena wakatoka mbio kuja kuniambia. Wakaniambia usipande magari, tumeomba utakufa. Mimi nikasema kama Mungu amesema nitakufa, nitakufa. Lakini kama ni hafi mtu. Na nakushukuruni kwa sababu mnataka nife nikapumzike. Nendeni. Walipokwenda nikaingia ndani nikamwambia Mungu, hicho kifo ninakifuta. Na kweli nimeenda kupanda gari nikapata ajali. Harusi yangu imebaki wiki moja, ilikuwa ni wiki moja. Imebaki wiki moja ya harusi nikapata ajali. Utasema hawakuomba. Walitamka maneno. Maneno yana nguvu. Nilivyorudi na mimi nikasema subiri.
Zamzam.
Nasambaratisha. Nikawafuta wote. Nikasema Mungu, hawa watu wasiwepo. Wawepo duniani, aliyetabiri fukia. Huyu asiishi. Na akafukiwa.